Maliza chuo nikarudi kitaa, maisha ni magumu yakafanya nkachakaa, mtaa sio poa, hakuna kazi, watoto wa polisi tunaishi kijambazi. Kuna muda bro na imisi shibe, sometime natamani paka uende ukaibe mtaani. In short sio kwema, wasomi ni wengi, degree si issue tena. Pilika pilika kila kazi kwangu sawa, hata kama ngumu eman, nikajikaza nikapiga domo hama nikawa chawa. Days zikapita, ile siku zote niliwaza siku moja nipate kazi yangu, nijenge nyumba, ninunue gari yangu, kwa kuwa sina ndugu zaidi ya mama yangu. Mjengoni mwangu nitaishi na mama yangu tu. Yani siku nikija kupata kazi itakuwa superb, najua itakuwa superb kwa maana nitaipenda sana, nitaijali sana, nitafanya kila kitu wafurahi wangu bosi, nitaithamini sana mboni zangu kama kwa nguvu zangu zote, ikibidi nitaforce. Na vyeti vyangu nikahaso kama punda, natafuta vibunda mtani hapakaliki, nikasalimi sikutumia ndumba, one day naamini dia God tabariki. Siku zikapita kopo nikabutua, nikapata kazi life nikatusua, kwa kuwa sina ndugu zaidi ya mama yangu, nikarudi kijijini home kumchukua. Kila kitu kwangu kikawa sawa, kasoro kitu kimoja kilimiss kwenye mwili. Siku zote kuna chungu bro, bila upawa. Ndoto yangu nyingine nikaanza kufikiri, siku moja nipate mke wangu, mrembo wangu, mwanamke wa ndoto zangu, anipende mimi, ampende mama yangu, furaha yangu mama wa toto wangu. Sasa inabidi nitafute love of my life, au mweupe au mweusi, mimi sijali, la ninachotaka anipende sana, nimpende sana, asiwe na mtoto, nisianze moja bila, anijali kwa maana mindo wake bwana, hata kama nikichiti asiwage na hasira. Akatokea binti katika maisha yangu mwenye sifa zake zote, alikuwa ni kifaa. Kwa kuwa sina ndugu zaidi ya mama yangu, nikaona huyu binti kwenye ndoa atanifaa. Anytime ni wa moto kama kaumbwa na chai, kaumbwa na shai, wala akakatai. Sauti kasowema basi atakuwa naye, kwa mwanaume lijali, huyu binti ni balaa. Kila kitu kwangu kikawa sawa, akili zangu zote huyu dada kumng'oa, nikawa niko radhi kwake kuwa hata chawa. Nilipagawa lipo nikubali kumuoa, so king'asti nikamfanya mwana mwari, akazama kwenye moyo wangu kwa muda mfupi, tukala kiapo, mchumba kanikubali, kilichobaki ilikuwa mipango ya harusi. Unajua hakuna kitu kitamu katika dunia kama mapenzi bro. Yeah, huo ndo kweli. Kwenye mapenzi hama nao nimezama, muwezi kunitoa penzi ili ni la moto. Ukimtukana nkali tunapigana, nikafurahi bwana hama kutimiza ndoto. Life ikasonga, furahi so kifani, kwa mama nimeleta mkwe nyumbani, walipatana wakapendana, wakanunua vitenge na kanga za kufanana, kila kitu kwangu kikawa sawa. Ikatokea siku kikazi mesafiri, msamaria mwema akanipigia akasema mke wangu baada ya siku mbili anamtesa, hamjali mama yangu anavyomsemesha, kawa nalingana umri. Kwa kuwa sina ndugu zaidi ya mama yangu, nikaacha kila kitu na nyumbani nikarudi. Guess what? Nikamkuta mke wangu anavikisadoa kichwa cha mama yangu, imaya yangu, kila kitu changu. Amepata wapi nguvu kumgusa mama yangu? Unajua sikuwahi kupatwa na jazba kama siku hiyo bro, maana nilijikuta tu nimempiga sana, nyonga nyonga sana, nkatia na mitama kidogo awe kiwete, bonda bonda sana, nikamtukana, nikakusanya virago vya kitoa na mateke.